Tuliandikia barua watu wa Kenya National Highway Authority, na wao pamoja na mimi pamoja na nyinyi tunakubaliana kwamba hii sehemu ni hatari kwa maisha ya watoto na watu wazima, kwa sababu hapa barabara hii inatoka Kwale, alafu na hii highway ambayo iko hapa, ndio tuweke bumps upande wa hii barabara inatoka Kwale, tuweke bumps upande huu wa kutoka Diani, na tuweke bumps upande huu wa kutoka Mombasa. Vile vile tuweke bumps pale wa, ndio sasa hizi hali ziweze kupungua. Na tumekubaliana haitaweza kungoja tena, lazima bumps zije ziwekwe hapa. Kufikia kesho mtakuwa mnaona mainjinia hapa wameanza kazi. Kwa hivyo la muhimu wenzangu, na najua tunaweza kuwa na uchungu sana kwa vifo ambayo imetokea hapa, lakini la muhimu tupeane nafasi hiyo kazi iweze kuanza. Ile ambayo tunasema hapa, mtaona watu wanaanza kazi hiyo kesho. Mimi nawaomba sana, nawaomba, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao subra ni muhimu sana, na pia katika dini yetu tumeongea sana kuhusu subra. Kilio chenu kimefika, na mimi kila mmoja aliyefika hapa OCPD na kila mmoja amesema mlikuwa mnataka gavana. Ni kweli si kweli? Hii barabara hii inasimamiwa na serikali ya kitaifa. Mnaelewa hiyo? Mimi ningekuwa na hao watu wa barabara hapa kumiliki hii, tungekuwa tumemaliza kitambo. Lakini jambo muhimu, ujumbe wenu kwanza umejulikana Kenya nzima. Kwa hivyo tupatieni nafasi sisi viongozi wenu tufanye kila njia ili tuone kwamba wale mainjinia wanakuja hapa kesho. Sawa sawa. Kwa hivyo nawatafadhalisha ndugu zangu, kwa sababu ilikuwa ni salamu hii yenu na salamu imefika, na tumekubaliana kwamba tutasukuma tutakayemsukuma. Mainjinia waje wapi hapa kesho, sawa sawa. Manake nyinyi watu wa Kombani mmeniomba mkasema hamtaki mtu mwingine, mnataka Gavana Mvurya, na mimi nami nikaitikia mwito wenu. Sasa na nyinyi nawaomba kwa unyenyekevu, maoni yenu yamefika, tunayashughulikia. Kwa hivyo tupatie muda tufungue hii barabara, ndio na mimi nirudi ofisi nisukume wale, tuhakikishe kesho mafundi wanakuja hapa, sawa sawa. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Sasa tufungue, mimi nipate muda tuende na mawaziri tusukume wale mainjinia ili kesho waweze kuja hapa Kombani, hiyo kazi iendelee.